Pokea sifa Bwana, utukufu na sifa twakupa Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa,
Pokea sifa Bwana,
pokea sifa Bwana, utukufu na sifa twakupa Yesu.
Pokea sifa Bwana.
Receive my praise, O
Thank you so much, praise and worship team, kwa wakati mzuri wa kumsifu Bwana na kuweza kumwabudu. Yeah, I'm happy to see each one of you today. And the Lord has done us well. Yeah, tangu tukutane Jumapili iliyopita, wengine tumeonana katikati ya juma. We thank God because God has kept us alive today. And by the grace of God, again we are gathered here to share from the scriptures, to share the word of God. And before I open the scriptures, wacha tuweze kuomba. Our loving Father, in the name of Jesus, Father, we are here today to receive from you. And Lord, I'm here as your vessel. That God, as I'm going to speak, I'm not going to speak my very own words, but the Spirit of your Spirit is going to give me utterance, Lord. My Father, help me to bring the gospel with power and with boldness, and help your people, Lord, to receive this word and also to believe this word. I thank you, my Father, because as your word will be going forth, this word does not go back to you void. This word has to accomplish the purpose you have sent it for. I thank you, Jesus, because you are there to minister to us. In Jesus' name I pray. Amen. So it's a wonderful Sunday. And today I want to begin to talk on something I'm calling God Has Not Hidden His Face from You. Mungu hajaficha uso wake kwako. And why I chose to speak on this topic, God put it in my spirit. Because all the time, people, it's normal life. People are going through very many issues. Kuna masuala mengi ambayo watu wanapitia, lakini kwa sababu ya shida nyingi ambazo watu hupitia, watu kwa mawazo yao hufikiri kwamba Mungu ameuficha uso wake kwa wanadamu. Na hata kwa sababu hiyo, kwa sababu ya masuala mengi ama shida nyingi ambayo watu wanapitia, hata waombezi wengi wameweza kuomba, waimbaji wengi wameweza kuimba wakisema ya kwamba Bwana usifiche uso wako kwetu, kwa sababu katika mawazo yao wanadamu wanafikiri kwamba Mungu yeye amejificha kwa wanadamu. Na pengine tutaenda katika maandiko, because as I'm saying, so many people are in pursuit of a hidden God. And as I'm going to begin to lay a foundation today to speak about this topic, every time as we gather here several Sundays, I've spoke about religion. Religion is about man trying to find God. Mwanadamu kujaribu kumtafuta Mungu. But Christianity or the gospel is about God coming down to find man. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni wakati ambapo mwanadamu kwa jitihada zake mwenyewe yeye hujaribu kumtafuta Mungu. Lakini Injili ama Ukristo halisia ni Mungu mwenyewe kuja chini kumtafuta mwanadamu. And therefore, as I'm saying, the aspect of any religion is in pursuit of a hidden God. Not only Christianity, Hinduism, Islamic, Buddhism, Sikhism, we have a religion called the Sikh. And all these religions are in a pursuit of a God who is hidden for man. And why is God hidden for man in any religion? People have an illusion in their mind, or a teaching has gone across, that because of the sinful nature of a man, God has hid his face from man. And because God has hid his face from man, therefore we have to seek God. So God is hiding somewhere. So it is up to you Or it's up to a man to seek God. And of course we can find such verses in the Old Testament that tafuteni Bwana maadamu afanye nini? Apatikane. But in all religions or in history or even in the Bible stories, man by his own has never been able to find God. And no one can find God unless God himself reveals himself to man. So Christianity, true Christianity, is not about you seeking the face of God, seeking a God that is hidden. And sometimes I always think, when people are praying, when people are singing, it's as if God every time he plays the game of hide and seek. Unampata leo, tena kesho anafanya nini? Anajificha. Unamtafuta ako wapi, ako wapi? Unampata anajificha, kama mchezo ule ambao tulikuwa tunacheza watoto, hide and seek games. But I'm here to submit to you, God is not playing with us hide and seek games. And maybe because people are saying, God has to hide himself because of the sinful nature of a man. And because man has sinned, God is too angry with man. Therefore, God has hid his face from man. And therefore, man has to do something that can appease God. Or man has to do something that can make God happy. So at least God can bring his face to man. Isaiah 59 verses 2. If you have your Bible, we are going there. I will read some verses today as I lay a foundation of this teaching. Isaiah 51 verses 2, the Bible says, "But your iniquities have separated you from God, and your sins have hidden his face from you." Yeah, unasema kwamba pastor, unasema kwamba Mungu hafichi uso wako kwa nini? Kwa mwanadamu, sio? Lakini je, what about Isaiah 59 verses 2? "But your iniquities have separated you from God, and your sins have hidden his face from you." Sijui nani ako na Kiswahili hapa, Biblia Kiswahili atusomee. Kwa sababu wakati mwingine hii lugha watu hawaelewi vizuri. Kwa sababu usipoelewa vizuri pia utakimbia kusema kile ambacho Biblia haisemi. Na ili ya kwamba tuelewe Biblia inasema nini, tutafute pia kwa nakala nyingine. Kiswahili waso, umepata Kiswahili? Tusomee kwa microphone. Isaya 59 mstari wa pili.
Ya, inasema, lakini maovu yenu yamemfikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Amen. Sasa as we are creating understanding before I preach, inasema ya kwamba your iniquities have separated you from God. I want to take note. The Bible is not saying, this is not what the Bible is saying. The Bible is not saying that God has separated himself from you because of your iniquities. Tunapata Kiingereza. Biblia isema ya kwamba Mungu amejitenga mwenyewe kwako kwa sababu ya dhambi zenu. Lakini inasema kwamba dhambi zenu zimewatenga nyinyi kutoka kwa Mungu. Sio Mungu amejitenga, ni dhambi ambazo zimefanya nini? Zimewatenga. Na inasema sehemu ya mwisho inasema kwamba and your sins have hidden his face from you, na dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu kwenu. Haisemi ya kwamba Mungu ameficha uso wake, lakini inasema ya kwamba dhambi zenu zimeficha nini? Uso wake kutoka kwenu. Maana yake Mungu yupo anatazama mwanadamu, lakini kwa sababu ya dhambi mwanadamu haoni uso wa Mungu. Si kwamba Mungu amejificha. God has not hid himself. But because of sin, sin has made you not to see God as he is. Bwana Yesu asifiwe. It's just like, anasema kumaanisha kwamba Mungu ako hapo, mtu anakutazama, lakini Ambao unakuzuia wewe kuona. Kwa mfano, unaposimama kule nje ya mlango wetu wa kanisa na ujaribu kuangalia ndani, hauwezi kuona mtu ndani, lakini sisi ambao tuko ndani tunafanya nini? Tunakuona. Kwa hiyo sisi uso wetu tunakuona. Sasa Mungu ni mfano wa mtu ambaye yupo ndani anakuona, lakini wewe kwa sababu ya kioo ambacho kimewekwa, wewe hauoni Mungu, si kwa sababu uso wa Mungu umejificha kutoka kwenu. And again, as I've said, point number one, God has never separated himself from you, but your sins have separated you from what? God. Meaning God is still there, but your sin hinders you from seeing God. So there is a hindrance that comes to hinder you from seeing who? God. But God himself has not hidden from you. So, and again, that's what the Bible says. And I will read for you another verse. The very first sin in the Garden of Eden. Genesis chapter 3, verses 8 to 10. Mtaniwia radhi, nasoma mistari kadhaa sababu naweka msingi alafu tutaelezana maneno fulani. Genesis chapter 3, verses 8 to 10. And this is after Adam had sinned and he had eaten from the forbidden tree. In verses 8 it begins to say, "And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord." Does it say that God hid himself from Adam? Who hid himself from God? Nani anajificha? Je, ni Mungu anajificha? So inasema kwamba and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Then the Lord God called Adam and said to him, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked and I hid myself." So who is hiding? Is it God hiding or is man hiding? So even from the beginning, God has never hidden himself from man. But man will always try to hide from God. Bwana Yesu asifiwe. So after Adam ate from the tree of knowledge of good and evil, kwa sababu ya aibu ambayo ilikuwa imemwingia, alianza kujificha kwa Mungu. Lakini Mungu hakujificha kwake. In fact, the first step Mungu anafanya, man is running away, but God is pursuing man. So we run, but God looks for that person that is running away. So even from the beginning, God has never hidden his face from man. But when people sin, when people do silly things in their life, they try to run away from God. They try to hide themselves from God. So the Bible is saying, Adam alikuwa amefanya nini? Wamejificha na mkewe katika bustani, katika miti ambayo ilikuwa katika nini? Bustani. Lakini Mungu hakujificha kutoka kwao. Mungu alikuja kufanya nini? Kuwatafuta. Ndio maana anawauliza, Adam, mpo wapi? Then even from the beginning, God has never hid his face from man. But man will always try to hide from what? From God. And Adam is saying here, we were afraid, because we are naked and we hid ourselves. So again here it is the man that hid himself from God. Never, never does it say that God himself hid himself from what? From man. And again I give you another verse. The first murderer in the Bible, his name is who? Cain. Muuaji wa kwanza katika Biblia. Jina lake ni nani? Ni Cain. In Genesis chapter 4 verses 14, we have the story about this first murderer, Cain. In Genesis 4 verses 14, the Bible says, "Surely you have driven me out of this day from the face of the ground. I shall be hidden from your face." Not God will hide from Cain, but Cain will be hidden from his face. So again, it was Cain hidden from God's face, not God hiding his face from who? From Cain. Because when even Cain thought that I'm hidden from the face of God, if you continue to read this Bible from verses 9, 6 to 9, God even spoke to Cain after he had murdered his father Abel. God was still pursuing who? Cain. God never ran away from Cain because he had killed. God still followed Cain. Bwana Yesu asifiwe. So even from this lesson, it is that our sin may blind our eyes from seeing God as he is. And this is what is happening in the Old Testament. Men were hidden from God's what? Presence. And a few will see him as he was. Wachache wangemwona jinsi alikuwa. Lakini kwa sababu ya dhambi, wanadamu hawangeweza kuona nani? Mungu. Lakini Mungu mwenyewe hakujificha kutoka kwa nani? Kwa mwanadamu. And as I gave an example here the other time, because nisaidie viti mbili hapa. Nitarudia ule mfano ambao nilipeana hapa. Just two chairs hapa. Yeah. Huyu ni Adam. Huyu ni mfano wa nani? Wa Adam. Na huyu ni mfano wa nani? Wa Mungu. Nilitoa mfano hapa. Hii ni uso wa Adam, huu ni uso wa nani? Wa Mungu. Wakati Adamu alipofanya dhambi, Mungu hakujitenga na nani? Lakini Adamu ndio aligeuka nani? Je, uso wa Mungu uligeuka Adamu? Ni nani alimgeuka mwingine? Ni Adam aligeuka Mungu. Kwa hiyo wakati Mungu anamuona Adam, Adam haoni kama Mungu anafanya nini? Anamuona. So that's how it is even when people sin. Even when God is seeing them, they think God is not seeing them. And in their own time, Mungu yuko wapi, yuko wapi? But God has never turned away his face from man. From the beginning. And that's why when Adam is running away in his sinful state, God followed Adam and is asking Adam, where are you? And this is also an example of Cain. After he murdered his father Abel, amefanya dhambi, anatoroka, amegeuka nani? Mungu. Sasa ni uso wa nani? Uso wa Cain ambao hukumuona nani? Mungu. Lakini Mungu bado alimtafuta nani? Cain. Akamwambia kwamba akamfuata, na hata alipomfuata akamsaidia. Nini nasema? Acha nisalie hapa. What am I saying? What I'm saying is God has never hid his face from man. And you know, God's desire in the Bible, in every generation, has been to reveal himself to mankind. Tamaa ya Mungu kwa kila kizazi, kuanzia kule mwanzo, kwa vizazi vyote ambavyo vimekuwa katika Biblia tunaposoma, tamaa ya Mungu imekuwa ni kwamba angetaka kujitambulisha ama kujifunua kwa nani? Kwa mwanadamu. When Moses sinned in Egypt, he killed an Egyptian. Then Moses ran to the wilderness. What was Moses doing? He was hiding, isn't it? Was Moses looking for God in the wilderness? But in the wilderness, did God himself reveal himself to Moses? Yes. When Moses was just busy taking care of the sheep in the wilderness, God appeared to him in a burning what? So God revealed himself to Moses. Even this father Abraham that we talk all the time about, his father was not a good man. But God himself did what? He revealed himself to Abraham and he called Abraham. Abraham was not looking for God. But God looked for who? Abraham, and called him. And so I'm saying, even as Christians, we are not looking for God. God is the one who has been looking for us. The Bible says, we did not find him, he found us. But religion is About us trying to find God. And in many other religions apart from Christianity, like our brothers in Islam, they are trying to find God by their own good works. They think if I can pray 5 times, if I can give the sadaka, if I can do the hiji, nifanye kuhiji nienda Maka. I was asking some brother, yeah, are you looking forward to go to Mecca? Nilikuwa namuuliza Ijumaa akasema ya kwamba I will really want to go to Mecca. Lakini the problem is for you to go to Mecca, kuna a lot of requirements ambao unastahili kuwa nazo. Na mmoja wapo aliniambia kwamba haufai kwenda kule kama una deni lolote. Na mimi hapa niko na madeni. Na kama uko na deni ya mtu yoyote haufai kwenda kule. Unataka mtu ambaye amejitenga kabisa, hana madeni yoyote. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo, huyo jamaa hawezi kwenda kuhiji. Kuna kizuizi kwa sababu kuna matendo fulani ya mwanadamu hajayakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo unapotaka kutafuta Mungu kwa vikwazo fulani, utapata kwamba kuna kiwango fulani hautafaulu. Na ndio maana mwanadamu alipoendelea kutafuta Mungu, aliendelea kupotea. And that's why the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son. When man was not trying to look for God, he was lost. And he was not finding God. And God decided, if I wait for man to look for me, he will never find me. I myself am a missionary God. I will go to where man is and look for him. And that is why God said who? Jesus Christ to come to our point of need. You know, why is Jesus called a savior? Why do you need a savior? Because you're not able to save yourself. You know, it is easy for people to say kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. But if you check in your lifestyle, kila wakati watu wanajaribu wenyewe kujiokoa. They think if I do this, I will save myself. But Jesus, why is he called your savior? He's called your savior because you can't save yourself. For example, kama tuko na hii Biblia inaanguka hapo chini. Hii Biblia haiwezi jitoa hapa ikuja hapa juu. Inahitaji mtu afanye nini? Ainame chini, aichukue, aiweke hapa juu. Na sisi wakati tulikuwa tumepotea, hatujamjua Mungu, tulikuwa pale chini. Kwa jitihada zetu wenyewe hatungempata Mungu, lakini Yesu alishuka kutoka mbinguni akaja duniani akatuokoa kutoka mavumbini na akatuinua na akaketisha pamoja na yeye, na ndio maana tunamuita Mwokozi. Maybe mtu pengine ameanguka kwenye maji na anataka kuokolewa. Maana yake kuna yule ambaye ni mtu anajua kuogelea, anaingia ndani ya maji, anafanya nini? Anamtoa. That person is like a savior. Why do you need a savior? You are not able to save yourself. You need somebody ambaye ako na uwezo mkubwa ambaye anaweza fanya nini? Kukuokoa. And that is what Jesus Christ came to do. So I'm saying in every generation, let me just mention this. You know, the Bible says, God shall visit the sin to the third and to the fourth generation. Bwana huwa anatembelea dhambi za wale wa kizazi cha tatu hadi kizazi cha nne. The word that God shall visit. He visits the sins of the people from the third to the fourth generation. You know, when people read this verse, why am I'm a little bit slow here. When people read verses like this, they think Mungu kuna laana fulani ambayo inahamishwa kutoka kizazi fulani hadi kingine. Lakini Biblia inasema hivi, inasema kwamba Mungu anatembelea. He visits the sin of a generation from the third to the fourth generation. What does it mean? That in every generation where man sinned, God himself provided salvation. Bwana Yesu asifiwe. God himself provided what? Salvation. For the children of Israel, when they were in the land of the Egyptians, who was their savior? Moses was sent by God to save them. Sindio? Moses was their savior. And therefore Moses had to go to where they were To bring them from their land of what? Captivity. So who was the author of this plan? Was it man? God was the author. And also during the time of Noah, when people had sinned, what was their salvation? The ark. Who designed the ark? Who had the plan to send an ark to save those people? Was it the plan of man? It is the plan of who? So at any given time, God is the initiator of salvation, the author of salvation. So maybe even when you are lost, God himself will still come to you to the point of your need to save you. So we see that one also in the entire Old Testament. And God in the Old Testament revealed himself through the prophets. But people, because of their sinful state, they could not see God as he is. And as I'm almost coming down to the heartbeat of my message here, Colossians chapter 2, verses 8 to 10. You'll allow me to read from the New Living Translation. Colossians chapter 2, verses 8 to 10. I'm reading from the New Living Translation. Don't let anyone capture you with empty philosophies and high-sounding nonsense that come from human thinking and from the spiritual powers of this world, rather than from Christ. For in Christ lives all the fullness of God in a human body. So you are complete through your union with Christ. Again, Paul here is writing to Colossians. And one thing is telling the Colossians, don't let anyone capture you with empty philosophies. And the world we're living today is a philosophical world. And people who are philosophers, they have high sounding words. Now Paul anasema ya kwamba, don't allow anyone to capture you with the empty philosophies and high sounding nonsense. Hapo imesema nonsense that come from human thinking. Because normally from human thinking, when people sit down, philosophers, they will say, kwa kweli, kwa kweli, Mungu kweli amefanya nini? Ameniacha. Wewe unaona hii hali ambayo napitia. Wewe unasema ya kwamba Mungu yuko wapi? Mungu ameniacha. Let me not try to be very technical, because sometimes we teach a course we call it apologetics. And you meet people, and people tell you, if God is really love, why did he allow such and such a thing to happen to me? Why did he allow? Kama Mungu ni upendo, kwa nini aliacha mtoto wangu akaangamia? Kama Mungu kwa kweli nini? Ni upendo. Therefore, these people dispute that God is not love. So in their mind think Mungu anawachukia na ndio maana amewaacha wamelala njaa. Mungu amewachukia ndio maana amewaacha pengine wengine wamepokea maafa fulani. But if you come to your own real sense, because Paul anasema kwamba don't allow these people to capture your mind with what? These philosophies, Paul anaita nonsense, empty words. Because at the end of the story, you will always understand 99.9% of the problem man has, they are ordered by man himself. Shida ambayo mwanadamu kuwa nayo ni mwanadamu mwenyewe kufanya nini? Hujiletea. Wakati Kaini anamtoroka Mungu, nani alikuwa amemletea shida? Ni Kaini mwenyewe alileta nini? Shida, na akaanza kumtoroka Mungu, na kwa mawazo yake akasema kwamba Mungu amefanya nini? Amemwacha, sasa amejificha kwa uso wa nani? Wa Mungu. Wakati mwingine kwa sababu ya maamuzi mabaya ndani ya maisha, watu hufanya vitu fulani na wanakuwa na matokeo ya uamuzi mbaya. The consequences of your wrong choices in your life. If today you decide, yes, I'm a free being, and I am going to decide to live Immoral life. Then when you begin to live an immoral life, unapata magonjwa mengi ndani ya mwili wako. Then baada ya kupata magonjwa unasema kwamba Mungu, mbona umeficha uso wako kutoka kwangu? Is it God? Who is the problem? Man is the problem. So sometimes sisi wenyewe huwa tunajiingiza katika shida, lakini baada ya kujiingiza katika shida tunaanza kumlaumu Mungu. Uko wapi Mungu? Uko wapi Mungu? But wewe mwenyewe ulijipeleka katika shida. But I have good news for you. Even if yourself you took yourself to that problem, God is love. God is willing to reveal himself to you, and God is willing to come and help you. God is the helper of men. Bwana Yesu asifiwe. Because most of the issues we are having in our life, and sometimes it's like we're not seeing God. But God, by his love, he comes and reveals himself to you because his nature is love. God wants to help people. Bwana Yesu asifiwe. If God, Jesus says, I'm here, I'm your savior. What is your work? Your work is to say, yes, I need you, Jesus. Save me. But what if you refuse the Savior? Does God have a problem or you have a problem? Wewe ndio uko na shida. Na shida. So wakati unajiingiza katika mambo fulani ndani ya maisha yako, never think it is God who has run away from you. But your problems in life can hide the face of God from you. Maana yake inazuia kana kwamba Mungu yuko, lakini kuna pasia fulani haumuoni jinsi alivyo. Your eyes are not seeing him. But what am I saying? God at all times has desired to reveal himself to man. May you be in an issue today as I'm talking right now. Unasema kwamba pastor unaongea, lakini haujui mambo ambayo yanapitia. Je, huyu Mungu kwa kweli yupo? Pastor unielewi shida ambayo nimepitia hii Nairobi. Huyu Mungu ako wapi? Kama Mungu ako, uso wa Mungu uko wapi? Mungu aliniacha. Lakini habari njema, stop looking at your problems. God is everywhere. Because instead of people seeing God, people choose to see the problems in their life. And because you see the problem, your face is hidden from a loving God. But God has never run away from man. In the entire Bible, the Bible says Jesus came to do what? To seek those who are lost. The Son of Man came to seek and to save the lost. Luke 19 verses 10. Nani alikuja kutafuta? Ni Yesu alikuja kutafuta. Are you lost in some problem somewhere? You have somebody that is looking for you. His name is Jesus. And the last ambayo nimesoma Colossians inasema ya kwamba, kwa sababu inasema ya kwamba Mungu ameficha uso wake. Na hapo inasema ya kwamba let no one deceive you. Na inasema ya kwamba for in Christ dwells all the hidden treasures of God in a human what? Body. So you are complete through your union with him. So maana yake you have been united with Christ. You are with him, but you can be having him and not seeing him. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa naye lakini ufanye nini? Haumuoni. Because when you receive Christ as your personal savior, you have been united with him. Yesu ndani yangu na wewe undani yake. Na wanadamu ni wa ajabu. Nasema kwamba wanaimba asubuhi, Yesu yu ndani yangu na mimi ni ndani yake. Alafu jioni ikifika, uko wapi Yesu? Huh? What is God the problem or is the man the problem? Man is the problem. But a good news, God loves you. Because sometimes when people undergo issues in life, they think God has hidden himself from them. And that's why we see Cain, baada ya kufanya dhambi ya kumuua ndugu yake, what was Cain doing? Cain was running away from God. But even as he was running away from God, God still loved Cain. He followed Here, send. Because when people do silly things in their life, they try to run away from God. But God all the time, what is He doing? God is looking for man. God is looking for you. And today you may have that feeling ya kwamba Mungu umeniacha, uko wapi? Na Paulo anakuja anasema katika Colossians 1:26, anasema ya kwamba the mystery which was hidden from ages and from generations, but now has been revealed to his saints. That is Christ in you, the hope of glory. A mystery is a secret, is a hidden thing, is a mystery. And in ages, kwa sababu ya dhambi, it was as if God was hidden from who? From man. And man could not see who? God. Na Bwana anasema kwamba this mystery ambayo watu walikuwa kila siku wanamtafuta Mungu, ako wapi? Wanatoa dhabihu ili ya kwamba tumpendeze Mungu, lakini bado hampati Mungu. Hiyo ilikuwa ni siri kali ambayo ilikuwa imefichwa kwa karne ama katika vizazi na vizazi. Lakini Paulo anasema kwamba this mystery that was hidden from ages has now been, something that has been revealed is something that is open. Kiko wazi kwako. That mystery has been revealed. And what is that mystery? Christ in you, the hope of what? Glory. So, if people can say, Mungu umeficha uso wako, what does Paul say? Christ in you, the hope of glory. When people say, uko wapi Mungu, what is the revealed message to us? Christ in you, the hope of glory. We are not looking for somebody who is trying to hide somewhere in a mountain. The person you're talking about, he lives in you. His face is not hidden up from you. He is in you. And as I'm almost coming to the end of laying my foundation today, there was a time when the disciples were on the sea and they were traveling, going to the other side of the sea. And Jesus was in the boat. And when the storm came, what happened to these disciples? They were full of anxiety. Because in their mind they were thinking, hapa hatuna kitu kitatusaidia, tutakufa hapa. But it was until they discovered that Jesus was in the boat that they got what? Help. Until you discover that Christ is in you is when you will get help. So they were crying, tutakufa, tutakufa. Why? They had forgotten that Jesus was also in the boat. Ndio maana walipokumbuka na kwamba Yesu ako kwenye merikebu, walipomwamsha Yesu aliuliza nini? Lakini Yesu aliwauliza swali gani? Where is your faith? I can ask the same question because Jesus asked him, where is your? So where was their faith? Their faith was with them in the boat. Because it was their faith. Jesus was their faith. But they had forgotten that they had faith with them. And because they had forgotten, they were almost dying with anxiety. And today maybe you are here, you're almost dying because of anxiety. And that's why the Bible says, do not be worried of anything. Watu wengi wana mahangaiko, wana wasiwasi kwa sababu ya mambo ya ulimwengu huu. Why? You have forgotten your faith. Who is your faith? Where does he live? He lives in you. But because of mahangaiko, wanatafuta Mungu uko wapi? Njoo Mungu kuja utuokoe. Ah, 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 ah. God is not far from you. He lives in you. The mystery that was hidden from ages has now been revealed. And that is Christ in you, the hope of what? Glory. Anaishi wapi? Bwana Yesu asifiwe. And that is why Paul again says in Colossians chapter 3, verse 3 anasema ya kwamba my life is hid with Christ in God. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wako umefichwa katika Kristo, pamoja na Kristo katika nani? Mungu. Wewe uko ndani nani? Ya Mungu. Na unapotambua kwamba Mungu ako pamoja na Wewe, Mungu anaishi ndani yako. Sasa wewe hauendelei kutafuta tafuta, unatutafuta uso wa Bwana. Twende mbele za Bwana, tafuta uso wa Bwana. Hautafuti uso wa Bwana, unatambua kwamba huyu Yesu anaishi na mimi. Msaada wangu nao utafuta uko na mimi na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue haya maneno. Mwimbaji aliimba akisema, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe. Nataka usikie maneno nasema namna gani? Bwana u hatuimbi tu kwa sababu tunaimba. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea. Bwana ako wapi? Bwana ni sehemu yako, rafiki yako, mnatembea na yeye. Usikae kama wanafunzi walikuwa na Yesu kwenye merikebu, lakini wanahangaika, wanataka wakufe, hawajui msaada wao ulikuwa na wao. Your source of help is in you. And that mystery is that Christ in you. The hope of what? Glory. In the Old Testament, God never lived in people. Mungu alikuwa anaenda kutembea, alafu anafanya nini? Anarudi. Ukiangalia Adamu alipokuwa katika bustani ya Eden, wakati anakula kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, where was God? Mungu hakuwepo. Ndio wakati Mungu anarudi sasa kutembea, sababu wakina Adamu walikuwa wanafanya nini? Wanatembelewa. Lakini wewe si kama Adamu wa kutembelewa. Wewe Mungu amefanya makao yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefanya makao yake ndani yako. Na kuna sema hii ndio siri ambayo ilikuwa imefichwa, kwa sababu kwa Agano la Kale watu walikuwa hawaamini maneno. Mungu hawezi kaa na wanadamu. Lakini Mungu anapomtuma Yesu anasema nitawatumia nani? Emmanuel. Maana Emmanuel ni nini? Mungu pamoja nasi. Who is Emmanuel? God with us. He's not hiding himself from us. He is God with us. And the Bible says if he is for us, who can be? And again the Bible says, greater is he that is in me. Our pastor read it in the morning, you know. Than the one who is in the world. Who is in the world? Do you mean God is in the world? You are looking, Mungu uko wapi? Twende tafute Mungu, tafute uso wa Bwana. Who is in the world? The devil is in the world. But who is in you? God lives in you. Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Na Bwana anasema namna Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, twatembea na wewe. Unapotoka kwenye hii ibada, unapoenda nyumbani, where your pastor is not, you have a friend that sticks closer than your pastor. His name is Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Where your apostle cannot get, you have one who is greater than your apostle. His name is Jesus. He lives in you and he has committed that I will never leave you nor forsake you. I am going to walk with you. You are not in this journey alone. God is with you. And if God is for us, who can be against us? Just understand that the Bible says this a great mystery. That Christ in me, the hope of glory. Emmanuel, God with us. And if he's with us, who can be against us? Bwana Yesu asifiwe. Just walk with that revelation that you have God with you. And when you have that revelation in your mind, what happens? You face this life with boldness. Niambia kwamba mimi nikiwa kule nyumbani, kwa mfano natembea na baba yangu, hata kama giza iko namna gani, unafikiria kwamba nitaogopa? Nikiwa peke yangu kwa giza ndio niko na wasiwasi, lakini nikiwa na baba, najua kwamba mtu mwenye ako na nguvu kushinda watu wote duniani ako na mimi. Hata akiniambia twende tupite wapi, mimi nitaenda. Sina wasiwasi kwa sababu niko na nani? Na baba. But I have one who is greater than my dad. His name is Jesus. A friend that sticks closer to you than your brother. Bwana u sehemu Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe. Bwana, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na nataka tusimame tuone hapa, brother take over. Pamoja na wewe katika safari yangu twatembea wewe pamoja na pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea. At times in life, you get to a point where you feel lonely. When you look at your brothers, your uncles, your friends, and you feel that you're deserted, as if you have no one who is next to you. Like everyone has run away from you. And you're deep in that problem and you're wondering, where can I get help? But my message to us today is, even when our brother or our sister walks away from our issues, we have a friend that sticks closer than a brother. His name is Jesus. He will never walk away from you because of an issue you have in your life. When Adam sinned, he had a very serious issue. But God, because of love, he decided not to run away from Adam, but run after Adam. When Cain was running away from God because of what he had committed in life, God still pursued Cain. May you be here and you're trying to run away from God. God is saying, I'm opening my arms to you. I love you. You may have done something wrong, but I still love you. I'm here to help you. I am your friend. I will still lift you up. You may fall down, but God says, I will again lift you up. Some of us, because of what happened in our life, our life is full of shame. Our life is full of guilt. And because of shame and because of guilt, this is what made Adam and Eve to run away from God. Some of us are not even coming out to bloom in the gifting that God has called you to bloom in, because you are full of shame. You are full of guilt. But you have a friend. His name is Jesus. He also underwent what you're going through. He took away your shame. He took away your guilt. He took away your fear. Hallelujah. His name is Jesus. Maybe today you're full of fear. You're full of shame. But Christ has come again to you, saying, I am here to lift you up again. You will arise again. You are going to rise up again. We are forgetting the former things. We are looking at the new things that God is doing in our life. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea. And as I'm singing that song, I want you to check in your life personally. Sometimes I've been in a funeral ambao watu wanajua kwamba tutashika mkono familia, tutatembea na nyinyi, tutawasaidia. But just after burial, people leave the family.
And maybe you are in issues in life where people promise that they will walk with you, and people have never been able to walk with you. You have a friend, his name is Jesus. I want you to embrace Jesus. He is your friend. He will walk with you in the issues of life. In the storms of life, God will walk with you. Even though you can pass through the valley of the shadow of death, the Lord says, remember, I am still your shepherd. I will take care of you. So as I'm singing this song, I want you to meditate upon your life. Know that have an intimate time with the Lord. Say that, God, you are my friend. I am working with you. Pastor or friends or a brother or a sister may not understand my issues, but God, you know my issues. You are my friend. Walk with me. Take hold of my hand. Walk with me through this. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea nawe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea we pamoja, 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 pamoja na wewe katika
Safari yangu twatembea
pamoja
nawe,
pamoja
katika
safari yangu
twatembea
pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea
Today, the Lord has revealed himself to us. It has shown us his love, that he has come for us, not us going for him. Bwana asifiwe. Know it in your heart that the Lord Jesus Christ has come. He has shown us his love. So despite the challenges, whatever you might be going through in life, remember that you have a someone, you have a comforter, you have an advisor. Don't go astray. Just keep cool. Remember yourself, know yourself properly, know your identity, that you are a child of God. Bwana asifiwe. So whenever you go out, the world might behave, but remember God, that he has come, he has sent himself to us. He has come to look for us. And the Bible says that he will not leave us nor forsake us. He is with us. So just know yourself and remember yourself well. He will not leave us. Bwana asifiwe. Pigie Pastor makofi.